Grain amaranth ni aina ya mchicha ambao unanawiri vyema katika maeneo kame. Mbali na mchicha huu kuliwa majani yake, mbegu zake pia zinaweza kusagwa sagwa na kuongezwa dhamana. Kama mboga yoyote ile, mchicha una madini tele na ni bora kwa afya yetu. Karibu mkufunzi wetu wa lishe bora atufunze jinsi ya kuongeza mchicha huu wa aina ya amaranth dhamana.
Kuna bidhaa mbalimbali ambazo unaweza kutengeneza kutokana na mchicha.
Grain ikishatoka shambani, tuseme imeshatengenezwa vizuri, imepeperushwa, imeoshwa, inaweza kutumiwa kutengeneza pop. Pop amaranth tuseme ni kama tu ile mahindi inaitwa popcorn, inawekwa tu kwa kikaango ama kwa sufuria ambayo iko na base gumu. Na inaweza tu ikishapata joto hiyo sufuria ama kile kitu inatumiwa na mwenye kupika, ndio inawekwa kidogo kidogo, tuseme kama kijiko moja moja ya kukula, ndio iweze kuiva haraka. Inachukua tu dakika chache, alafu unatoa unaweka mahali pengine, unaweka, inawekwa namna hiyo mpaka ile mtu anataka kutengeneza inaisha. Kwa hiyo hiyo ni kazi rahisi, na ikishamaliza kupikwa, ndio sasa inagojewa ipoe, ndio ikuwe packaged. Na ikiwa packaged, ni mtu anaweza pack kulingana na vile anataka, 150 grams ama 100 ama 250, 500. Sisi hiyo ndio tunafanya sana.
Wakulima wengi, kwa mfano kikundi hichi cha Utithini, kimefunzwa vile wanavyoweza kuhifadhi mboga zao ili kuzitumia baadaye. Hivyo hata wakati wa kiangazi familia hazitakosa mboga kwa milo yao, hivyo kuwa na lishe bora. Hivi ndivyo mboga hukaushwa. Yale maji moto ya chumvi ya kwanza hufanya mboga kubaki na rangi yake ya kijani. Hakikisha usafi wa hali ya juu, kwani ni chakula cha binadamu. Kazi hii ya kuwafunza wakulima kuongeza dhamana, Mary anatueleza si kazi rahisi, haswa kuongeza mchicha dhamana.
Kitambo uweze kufundisha watu, especially kitu kama hii mpya, inachukua muda. So ni lazima uwe patient, uwe na uvumilivu, na mara nyingi nawaambia chenye chote kililetwa na Mungu kinafaa kutumiwa. So ni lazima to learn from us. Hata mimi naweza ninajaribu sana niitumie, nionekane naitumia, ndio nao waweze kuikubali.
Mbegu za mchicha zinaweza kuchanganywa kwa kitoweo chochote kile ili kuongeza utamu na madini. Kwanza, katakata kitunguu na nyanya, kisha utie ndani ya mafuta yanayochemka. Kisha tia ndani ya mboga zako. Kwa mfano, mkulima wetu leo anapika kitoweo cha dengu na mbegu za mchicha.
Hapa.
Popped amaranth nazo si tofauti sana na popcorns, ila tu kwa popped amaranth hakikisha sufuria ama kikaango chako kimekauka kabisa. Baada ya kupata moto, tia mbegu zako kidogo kidogo na ukoroge hadi ziive zote. Usitie mafuta wala chumvi. Pancakes ni tamu haswa kwa kiamsha kinywa. Huenda mtazamaji umezoea kupika pancakes za unga wa ngano mtupu. Unaweza pia kuchanganya unga wa ngano kiasi na unga wa mchicha na kupika pancakes tamu. Tazama ujionee.
Changanya mpaka inachanganyika kabisa. Sasa unga yangu iko tayari, sasa nimechanganya kila kitu. Sasa.
Nakwambia ni tamu we! Hata umejionea mpishi mwenyewe akisimulia. Uji ni kitoweo chingine unachoweza kupata kutoka kwa unga wa mchicha. Uji huu unaweza kulisha watu wote, si watoto wadogo tu, na kila mtu ataufurahia pale nyumbani. Njoo jikoni tupike uji basi. Nawe uliyepo nyumbani unaweza kujaribu pia. Bi Juliana ni mwalimu na mwandishi katika kikundi cha Utithini. Yeye mbali na kuwafunza watoto darasani, yeye huwashauri pia.
Kikundi chetu kilianzishwa mwaka wa 2002 ambapo wanawake fulani walikaa pamoja na wakaona vile ambavyo mayatima walikuwa wanaongezeka huku kwetu, wakaona ni vizuri kuwasaidia na chochote kile kidogo ambacho wangepata huko nyumbani. Ndiposa kikundi hicho, isipokuwa kilikuwa na wanawake watano hivi, walianzisha wakaketi vizuri chini, wakaonelea ni heri wawape usaidizi ambao wangepata.
Licha ya ari yao ya kutaka kuwasaidia, mkono wao hujipata unakatika. Vifo vinazidi kila kuchwao na mayatima kuongezeka kila siku.
Changamoto ambazo tunazipitia katika kikundi ni kwamba hao wanafunzi ambao ni mayatima wanaendelea kuongezeka, wanaendelea kuongezeka, na inakuwa ni bado ni kazi ngumu kwetu kwa sababu hatuna watu wa kutusaidia katika kuendeleza mpango wa project yetu.
Watoto hawa ni wenye bidii sana darasani. Licha ya wao kupenda kusoma, hawana mavazi ya shule.